Sina la kusema madada zangu, sina la kusema mimi. Ni kitu imenitokea, nililazimishwa, sikupenda.
We, mumeona vile Mkenya amefanyiwa Saudi Arabia, my friend. Imagine ni kijana wa Mwarabu amemfanyia hivyo. We, amefanyiwa tabia mbaya huku nyuma, my friend, hata hawezi tembea. Imagine hata hawezi simama. Nimeona the full video, hiyo video ingine siwezi weka hapa guys. Alafu anaambia agent, agent anamuignore. Imagine. Yaani hiyo video guys, ukiwatch yote utalia. Amefanyiwa tabia mbaya nyuma. Anasema yeye it is the first time kufanyiwa tabia mbaya nyuma, hajawahi fanyiwa tabia mbaya nyuma tena. We, haki Waarabu ni wabaya. Waarabu, na imagine sasa hata nashindwa hiyo kesi itakuwaje. Imagine anashinda akiambia agent, agent anamwambia afanye kazi, ati ni kazi inamlemea. Hawa ma agent sijui, they are some of these agents, I think they are after money. And this is why wachani nisiwaambie hii story, mtaanza kusumbua tu bure. So guys, we yo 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 yo. Mimi nasikianga ndio Wakenya huwa wanafanyiwa tabia mbaya na Waarabu, lakini sijawahi ona mmoja amefanyiwa nyuma. We anasema my friend, vile anaelezea hey. But saa zingine guys, unaona kama unaona kweli agent akusaidii kabisa kabisa, na unaona ile kitu yenye unasema maybe inaweza kukuletea shida. Saa zingine mimi nawaomba kama ni kutuma video TikTok ndio msaidike, mkuwe mnavaa mask ama mnajifunga, unapata hakuna mtu anawatambua. Hata mnaweza jifunga kama wao, kama hao Waarabu. Unachukua hako kahijabu tu unajifunika hivi, unajua katafunika macho na hapa hakuna mtu atajua kama ni wewe, alafu unapost tu kwa mitandao. Juu guys, hii video imeenda viral my friend. Hii video iko na 1.1 nini viewers na followers iko na 3 million. Aya, kwa share nimeona watu wenye wameshare ni over 1K. My friend, anaelezea vizuri sana. Huh? Mpaka vile aliset camera. Huh? Aliset camera. Amefanyiwa hivyo mara tatu na anasema anasikianga uchungu sana. We. Na ndio maana Mungu alituumba tukiwa hivyo. Akaumba nyuma na papasi yake na akaumba mbele na papasi yake. Mbona Waarabu wafanyie mtoto wetu? Na huyo Mwarabu alikuwa anasikia utamu. Huyo Mwarabu alikuwa anasikia utamu, unaona ile sauti yenye anatoa. Alafu yeye Kadama analia tu. Huyu Kadama alikuwa analia akipiga duru. Saa zingine huwa anashindwa, kwani hawa Waarabu waliambiwa wakilala na Waafrika ndio watakuwa matajiri, ama wakilala na Waafrika ndio watapewa mailuminati ma whatever, ama ni nini? Why should imagine hata kwa nini? Mbona Sharia law ya Saudi Arabia inasema nini? Inasema ukipatikana ukiwa umelazimisha mtu kufanya mapenzi na hataki, inasemekana uuliwe immediately. Why is it that bado hao watu wanapumua? Mtu anapumua na amefanyia Mkenya wetu hivi. What are we guys gonna do? Because this is too much. Hata afadhali kupewa kazi ya kuosha nyoka, kuosha kunguni, kuosha sijui sisimizi kuliko kufanyiwa tabia mbaya nyuma. Madam nakwambia huyu hawezi akatembea. Anatembea hivi ni kama hey, yani guys hawezi akatembea. Sasa hata ataambia nini watu? Bwanake amemuona kwa TikTok akitrend. Maybe hata watu wao wamemuona. Yes, anataka usaidizi, lakini sasa yo Jesus of Nazareth. Guys, mkitangaza maneno zingine mkuwe mnajifunika upate hakuna mtu atawarecognize haraka haraka. My friend, hiyo video imenitraumatize. Hiyo video imenitraumatize. Na mtu asikuje hapa aniulize ati inaanzanga aje, ati wanaendanga Saudi kufanya nini ama nini. Guys, Saudi Arabia sio kama Nairobi, unaweza toroka ukuje uende nyumbani kwenu ushago.
My friend, unaweza toroka alafu hawa watu wakudanganyishie. Hapa inakuanga ni wewe na agent. Ukishapata agent mzuri anaripoti hiyo kesi, unawekwa ndani. Lakini kama agent wako ni ule wa after money, ule mwenye alisha kukusahau wakati ambao ulipanda ndege, my friend, kitakuramba. Kitakuramba, na ndio maana at the end of the day unaonanga Kadama ametoka kwa hiyo nyumba ameenda kukua kemboi. Afadhali kukua kemboi kuliko kuuliwa kwa nyumba ya Mwarabu. Na ndio maana this is why I will never ever talk about kemboi ama runaway. Kemboi ni nani? Kemboi ni ule mtu mwenye anatoka hapa na ofisi, anaenda anafika huko Gulf countries kwa nyumba ya Mwarabu, alafu anateswa. Anaweza teswa na salary, anaweza kuwa na mateso ya kupigwa, anaweza kuwa na mateso ya kukatazwa chakula, anaweza kuwa na mateso ya kupelekwa kwa manyumba za marafiki, mabrothers, mamama, masisters, akafanye kazi huko. Unapata by the time anarudi kwa hiyo nyumba anapata ikiwa imejaa hiyo nyumba yake sasa. So huyo Mkenya atatoroka aende akahostiwe na Wakenya wengine ama wa Ethiopia ama wa Mbangali. Upate sasa ako on her own. Hayuko kwa nyumba ya Mwarabu. So afadhali kukemboi na ukae na amani. Hata afadhali uende huko nje ukalalange ile ya kupenda kuliko hii ya kulazimishwa. My friend, hey, this is not good. Eh? Mimi sitaki kuongea sana, lakini Waarabu ni wanyama, usiongee vibaya. Na hata kama unasemanga hutawahi enda Gulf, usiongee vibaya. Because kitu kinaweza kukupata pia, pia sisi hatukutaka kwenda Gulf lakini tulijipata. Hata ujuangi ukitafuta passport, my friend, kwanza ukikosana na your boyfriend ama whatever, mnakosana kabisa kabisa, unajipatanga tu ukiwa umeshika hiyo passport. Akikwambia wewe sijui what, unajipata tena umeshafika huko. Ndio maana nawaambia usidharau mtu yeyote mwenye anapanda ndege. Na hata afadhali huyo mwenye anapanda ndege kuliko mwenye ako na masponsors hapa Kenya, anaenda kwa Airbnb, anaenda kuwakula, anauliwa hapo. Afadhali kuuliwa huko nje za Uarabuni kuliko Kenya ukikula pesa za ma sponsors, sijui ma home husband, no. Na hata afadhali wenye wako huko Uarabuni kuliko wenye wameolewa. Umeolewa lakini bwanako ako na mipango za kando, amekupea gonoria, anakwambia kaa kwa nyumba usiende kutafuta kazi, anakuchapa, anakudhulumu, anafanya nini. Afadhali kwenda kufanya kazi Uarabuni. So usikuja hapa kusema oh, wanaendanga Uarabuni kufanya nini? Oh, siwezi enda Uarabuni. Don't curse yourself with your stupid statement, eh? Yeah. So guys, what do you think about our Kenyan? And again guys, kama mtu akitumiwa video ya mtu amusaidie, asijaribu kuposti mahali popote kama hajapata usaidizi. Goja huyo mtu afike Kenya alafu ndio upost, ama maybe kama amekuruhusu. It is not necessary to post mtu mwenye anapitia shida because unaweza mpost alafu ikue worse, hata anaweza uliwa, si mnajua huko. Acheni mi nimalizie hapa. Bye bye.